Hello guys, siku nyingine tena, karibu sana katika chaneli yako ya SD Recap Movie, na leo nimekuletea movie nyingine hii hapa ya Kinigeria itambulikayo kwa jina la Native 4. Movie hii tunapata kuiona familia ambayo ina baba na kijana wake wa kiume. Kijana huyu alikuwa na maisha yake, alikuwa na kazi yake nzuri na vile vile alikuwa na mahusiano na binti mmoja. Binti huyu alikuwa ni mrembo sana. In short alikuwa ni binti wa mjini. Yeah. So tunaona huyu kijana baadaye anakuja kupata mtihani mzito sana kutoka kwa baba yake, ambapo baba yake anamwambia kwamba anahitaji mkwe kutoka kijijini na sio wasichana wa mjini. Na sababu za kutaka mkwe wa design hiyo ni kwamba wanawake wa mjini hawajali familia zao, hawajui jinsi ya kuhandle wanaume zao na vile vile hawana upendo wa kweli. Hiyo ndio ilikuwa sababu kuu ya baba yake kumwambia kwamba amletee mkwe au atafute mwanamke wa kijijini. Kijana yule ile kauli aliikubali kwa kuwa tu ni baba, atafanyaje? Na vile vile babake akampa mtihani mwingine akamwambia kwamba na huyo mkwe namuhitaji wiki ijayo weekend nitakuja kukutembelea unitambulishe huyo mkwe wangu. Kweli kijana alikuwa so very confused kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani, na vile vile still alikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, japokuwa huyo mwanamke alikuwa ni mdada wa mjini, yani mawigi mawigi kwa wingi, tena yale makali makali nini, nguo fulani hivi. Shote alikuwa ni dada wa mjini ambaye hiyo type ya mwanamke aliyokuwa nayo huyu binti baba mkwe alikuwa haitaki. Kwa tunaona mwisho wa siku huyu kijana alienda kuomba ushauri kwa rafiki yake, na rafiki yake alichomshauri akamwambia, okay, wait, nitakutafutia mwanamke ambaye mtakuwa tu mna act, yani tuenda kumtambulisha kwa baba, lakini yani usiwe na malengo naye. So tunaona huyu rafiki yake akampata binti ambaye alikuwa anauza restaurant yake, na alikuwa binti fulani wa kishamba shamba sana, yani ni binti ambaye hajatulia, ana mambo mengi, anavaa kilokoroko sana. So tunaona wakacheza naye deal, huyo binti akaenda kumtambulisha kwa baba yake, na bahati mbaya sasa walivyoenda kumtambulisha kwa baba yake, huyu binti na yule baba huyu kijana ni wanajuana. Uhusiano wao upoje? Ni kwamba huyu mama yake na huyu binti pamoja na babake kijana walikuwa marafiki zamani. Kwa hiyo tunaona huyu baba huyu kijana anamfahamu huyu binti vizuri tokea yupo mdogo. Kwa hiyo tunaona in short baba mkwe alimkubali sana yule binti kutokana na the way mambo yake yalivyo. Alikuwa ni binti mchapakazi anayejali, japokuwa hakujua kwamba ile ni game iliyochezwa na mtoto wake. Kwa hiyo tunaona mwisho wa siku katika game kuendelea, huyu kijana taratibu akaanza kuwa na hisia na huyu binti ambaye alikuwa anafanya naye game, na tunaona vile vile taratibu mahusiano yake na yule binti wa mara ya kwanza ambaye tulionyeshwa kama mpenzi wake yakaanza ku break down kwa sababu akaanza kuwa na hisia na msichana mwingine. Kwa hiyo tunaona mwisho wa siku mahusiano yale ya mara ya kwanza yakavunjika kwa sababu alikuwa na hisia na mwanamke mwingine, na tunaona mwisho wa siku akatengeneza mahusiano mapya na yule mwanamke wake ambaye ana hisia naye, na maisha mengine yakaendelea. Director movie hii ametuonyesha kwamba katika maisha hakuna act. Kama tunavyoona huyu kijana alicheza game ya kuact kwamba huyu binti ampeleke kwa baba yake, lakini wa act, lakini mwisho wa siku tunaona akafall mazima na mahusiano ya mara ya kwanza yakafail. Vile vile director movie hii ametufundisha kwamba marafiki, unapokuja kuomba ushauri, jaribu kufikiria mara mbili mbili nini cha kumshauri mwenzako. Tunaona kama huyu rafiki huyu kijana alimshauri kwamba mtafute tu binti wa act ampeleke kwa baba ili swala liishe, lakini tunaona mwisho wa siku ikaleta conflict kwa yule mpenzi wake wa zamani, kwa sababu ikapelekea huyu kijana kufall love kwa yule mwanamke ambaye walikuwa wanafanya kama game kwa baba yake. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na wapenda wote. Karibu tena kwenye hii channel ya SD Recap Movie. Muwe na siku njema. Bye.